Najua na wewe ni miongoni mwa watu wengi sana wanaotamani kuanzisha mradi wa kufuga kuku na unataka ufahamu baadhi ya vitu muhimu kuhusiana na ufugaji wa kuku, lakini unahisi una sita sita, bado kuna baadhi ya vitu hujavifahamu. Sasa ufugaji wa kuku unaweza kukutengenezea kipato cha kudumu. Leo nimekuletea mambo kadhaa ambayo ya kuzingatia kabla ya kuchagua aina bora ya kuku wa kufuga ili ikuletee faida uliyodhamiria. Umeona, ufugaji unaweza kukutengenezea kipato brother. Unaweza kutengeneza kipato cha ziada au kukupa ajira ya kudumu my sister pale, kama ukizingatia yafuatayo. Jambo la kwanza ni gharama. Gharama zitakuongoza kufanya uchaguzi sahihi. Ufahamu kwamba kuku wa kisasa ni gharama sana, umeona. Pia wanahitaji usimamizi wa hali ya juu, lishe kamili na iliyo bora ili kuwawezesha kuzaliana vizuri na kwa ufanisi. Sasa kwa upande wa kuku wa kienyeji au wa asili wana gharama kiasi na ni rahisi kuzoea mazingira ya huku kwetu, na wakipata matunzo bora wanaweza kuboresha uzalishaji wakazaliana kwa wingi zaidi. Hata hivyo, ukitaka kufuga idadi kubwa na kwa kutumia mlo kamili, yani balanced diet, ni vyema kuchagua kuku chotara au kwa kitaalamu wanaitwa hybrid. Jambo la pili ni hali halisi ya soko. Ebana, ni muhimu sana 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 kuzingatia hali halisi iliyopo katika soko kwa huo muda, yani uhitaji wa soko lililokuzunguka. Sasa kama soko lipo la kuridhisha, chagua kuku chotara wenye uzito wa wastani. Umeelewa pale? Kama ni wa mayai au ni wa nyama, vinatokana pia na upatikanaji wa mlo kamili. Umeona? Kwa kuku wa kahawia ni wa uhakika. Sasa kama unataka kuuza mayai, zingatia jamii ya kuku wepesi, yani wale light breed, kuku wale weupe wa mayai. Mazingira mengine tofauti na hapo, basi chagua jamii ya kuku wazito heavier. Mara nyingi wale wa kahawia, yani brown layers, ndio chaguo linalostahili. Na kama unaishi maeneo ya mbali na soko na unataka kuzalisha mayai kwa matumizi ya nyumbani, na kuuza mayai ya ziada na nyama kwenye eneo ulilopo, basi hapo chagua kuku wa asili au kuku wa kienyeji. Umeona? Jambo la tatu ni uzoefu. Kuna msemo unasema experience is the best teacher. Mwalimu mzuri ni uzoefu, au uzoefu ni mwalimu tosha. Sasa kama huna uzoefu hata kidogo, na kushauri uanze kwa kufuga kuku wa asili ambao ni wa gharama nafuu. Jambo la nne ni usimamizi wa mradi wako au hilo banda. Sasa kama usimamizi wa banda au wa mradi sio mzuri, utakuletea shida. Lakini kama usimamizi wa banda au mradi wako ni mzuri, basi anza kwa kufuga kuku wa kisasa ambao wana faida kubwa sana. Usimamizi mbovu ni moja ya sababu ya kushindwa kufanya vizuri kwa miradi mingi na hivyo kupelekea kufungwa. Lakini pia usimamizi huu unaozungumzia ni usimamizi kwenye usafi, kulisha kwa kiwango sahihi na kwa muda mwafaka, kutoa taarifa haraka, kuwa na utaratibu wa kutunza kumbukumbu, chanjo na mengineyo mengi. Jambo la tano ni upatikanaji wa mbegu za kuku kiurahisi. Sasa kuku wengi wa kisasa mara nyingi huwa hawapatikani kwa urahisi. Sasa inategemea na upatikanaji wa hizo mbegu katika eneo husika. Jambo la mwisho but not least, inaweza ikawa ni na mengine mengi, ni mapendekezo ya wenyeji. Sasa hapa inategemea na maeneo. Umeona, sehemu nyingine hasa mijini watu hupendelea mayai ya kahawia au yenye kiini cha njano. Umeona? Wengine wanapendelea mayai ya rangi nyeupe bana. Sasa hapo inabidi uzingatie mahitaji ya wateja wako, kwani mteja ni mfalme.